Si mwingine ni Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa.
Kagera hoye! Unajua nimeitwa hapa kama kitinda mimba, na tabia ya kitinda mimba ni kudeka. Sasa makofi na vigeregere havitoshi. Naomba mpige vigeregere vingi kumkaribisha Mama Samia. Mama Samia oye! Raha ya kitinda mimba ni kudeka. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi hapa ndipo nyumbani, mahala ambapo nilipata malezi na makuzi, na kwa bahati nzuri Mungu amejalia nazungumza kwenye jukwaa hili la nyumbani. Kwa hiyo naomba kidogo unipe muda nikushukuru. Nikushukuru kwa kuniamini na kuniteua kuwa mbunge kati ya viti 10 ambavyo vipo kwako mikononi mwako kikatiba. Nilishafanya hivyo kwa mikoa mengine nje ya mkoa huu, na lazimika kufanya hivyo. Kukushukuru kwa dhati sana kwa imani yako na kuahidi sitakuangusha. Wenzangu wameshakukaribisha, wameshakushukuru, sitaki kuongeza kuharibu utamu. Nizungumze machache kuhusu ziara yako. Jana tulikuwa na kikao cha wazee, yalizungumzwa mengi na nilisikiliza kwa undani sana, na wewe ulikuwa unaandika kama kawaida yako, kwa sababu mimi nimefanya nawe kwa karibu sana na kujua ulikuwa unaandika na
Ukajibu. Lakini kati ya walio
ulioyajibu ni ile hoja ya hali ya mkoa wa Kagera kimaendeleo na haja ya kubadilisha hali hiyo ili iwe bora
zaidi kuliko ilivyowahi kuwa huko nyuma. Uliipokea hoja hiyo, lakini ukasema tugawane kazi, na kazi ulioiacha hapa ni kuandaa hoja yenye uchambuzi wa kina juu ya lipi lifanyike, lipi limekwama, wapi tumekosea na wapi tunatakiwa kwenda.
Kazi hiyo umetukabidhi sisi, na ninakuahidi kwa nafasi yangu ya ubunge nitakuwa na mimi na kwa nafasi yangu nilionayo katika uongozi wa nchi kuwakumbusha wenzangu wana Kagera tutimize ombi lako hilo kwetu ili tuweze kuleta hoja mezani kwako juu ya yale tunayoyaona tunapaswa kuyafanya. Na bahati nzuri rasi wa mkoa huu ni mwalimu mwenzangu wa chuo kikuu na ni profesa wa masuala ya maendeleo. Na Mama Tibaijuka ulisema jana kwamba naye kajitolea katika maandalizi ya hoja hiyo. Kwa hiyo katika ujumbe unaoacha mzito ni huo wa kujipanga, sio kulalamika au kukutisha mzigo wewe peke yako. Hata kama wanasema kwamba Mnyamwezi mtwike mzigo mzito, lakini lazima tukusaidie. Tunakushukuru sana kwa maelekezo yako hayo. Na Mzee Ngeze ndiye hasa aliyezua hoja hiyo kwa niaba ya wazee. Namshukuru sana Mzee Ngeze kwa niaba ya wazee wetu. Mimi ni mbunge na nimekuja huku kwa kofia mbili. Ya kwanza kama mbunge wa mkoa wa Kagera, na wote tupo isipokuwa wawili. Mama Mshashu amepata dharura, anaumwa mguu, tungekuja naye, na Balozi Mulamula naye ana kazi yako, lakini wote tulitakiwa tuwe hapa. Na unajua mwenyekiti wetu ni nani? Sound boy. Wanamuitaje?
Handsome boy, wewe ndio jina lako namuita Mheshimiwa Mwijage. Huyo ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo niko hapa nazungumza kwa heshima chini ya mwenyekiti wetu. Lakini wote tuko hapa isipokuwa Mama Mshashu na Balozi Mulamula, na sisi tunawajibika katika maelekezo yako tutoe mchango kwenye uandaaji wa hoja hiyo. Lakini kofia ya pili, mimi ni mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Maji na Mifugo. Umetufanyia kazi kubwa sana kitaifa na katika mkoa wetu. Lakini kubwa ni kuanza ajenda nzito ya kilimo. Viongozi wenzako wamefanya hivyo, lakini naona wewe sasa umekuja kwa kasi kubwa. Tuko nyuma yako. Kilimo ni uhai, kilimo ni usalama wa nchi, kilimo ni uhuru wa nchi, kilimo ni utu, kilimo ni chakula. Na nikukumbushe ajenda yako ambayo siku hizi sikusikii unaisema ya lishe. Na hapa useme kidogo, kwa sababu tunalo tatizo hapa la lishe hasa kwa watoto. Nakumbuka na nakukumbusha, kuna siku moja ulitualika nyumbani kwako ukiwa makamu wa rais, nikiwa katibu mkuu, na wakuu wa mikoa, kuwaelekeza namna ya kuhangaika na jambo hili la lishe na kuomba uunganishe ajenda ya kilimo na lishe. Siku moja nimemtembelea Mama Maria, akaniambia, mwanangu, nchi haitawaliki kwa watu wasioshiba. Kwa hiyo ajenda ya kilimo umebeba ajenda mahususi na ajenda muhimu sana, na uongozi wako pamoja na mambo mengine tungependa ukumbukwe kwenye kuendeleza sekta ya kilimo. Na hapa nikimaanisha mifugo, uvuvi na kilimo chenyewe. Mawaziri wetu wanafanya vizuri kwenye kamati yetu, na tunakushukuru kwa sekta zote ya maji, mifugo na uvuvi na kilimo. Bajeti imeongezeka kwa kiwango cha kuridhisha, na naomba usichoke mwaka hadi mwaka, kwa sababu kazi ni kubwa ya kufanya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya mwenyekiti wetu Mama Ishengoma, ambaye pia naye ni mtu wa huku, tunakushukuru sana. Bungeni tumepitisha azimio la kukupongeza, na sisi tunashukuru pia kwa majibu ya kupokea azimio letu. Sitaki kuharibu utamu kuhusu uongozi wako, yote yamesemwa ndani ya azimio la bunge kuhusu tuzo ulioipata ya miundombinu, na nakupongeza pia namna ambavyo unaendeleza miundombinu yetu. Sasa la mwisho, tunakushukuru sana kwa kuwaelekeza wahusika chini ya serikali yako kuanzisha tawi la chuo kikuu hapa mkoa wa Kagera. Huu ni mwanzo mzuri. Ndugu zangu, bila elimu hakuna heshima. Bila elimu hakuna maarifa, na bila maarifa utakuwa mtumwa. Na hili ni jipya kabisa. Maana kuna mambo mengine umeyakuta 2%, 20%, 10%. Hili ni jipya kabisa, unaanza nalo. Kama nilivyosema kuhusu lile la hoja, na hili pia mimi ni mdau wa elimu, tutakuunga mkono hoja hii ya kuleta tawi la chuo kikuu cha serikali. Vyuo vingine vinaweza vikaja, lakini tawi la chuo kikuu cha serikali ni wazo kubwa sana, na tunakushukuru Mungu, tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Mnaweza mkaona nilivyodeka, nimepata zaidi ya dakika moja na huyu Mhaya hataki hata kuniambia niache. Asanteni sana.
No, of course you are fantastic.
Thank you very much.
Jamani, naomba tumpigie makofi mengi sana sana Dr. Bashiru. Asante sana. Mheshimiwa Rais alipokuwa anamtaja Mzee Ngeze, kwanza nikanikumbusha mzee huyu alikuwa maarufu sana na bado ni maarufu, ndio maana anaenda kuleta mawazo. Lakini mkoa huu pia umebeba heshima ya serikali kuwa na kiongozi wa serikali za mitaa Tanzania. Na huyu si mwingine, naomba nimtambulishe mbele ya hadhara hii, Mheshimiwa Murshid Ngeze, Mwenyekiti wa ALAT Taifa. Naomba usimame, mpigeni makofi mengi sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya awamu ya kwanza, sasa naomba niingie kwenye awamu ya pili.